Wanapoenda kuinua madhabahu ili wakupige na wakamate hatima yako, wana vitu vitatu vitakuwa vya muhimu. Kitu cha kwanza wanaitia kitu inaitwa point of contact.
Yes.
Point of contact ni kitu ambacho kinakuwakilisha.
Ehe.
Hapo ndipo picha yako ni ya muhimu.
Yes.
Hii sherehe alikuwa naweka kila mwaka ukiisha, ilikuwa ni ya kuwinda nyota za watu, ni ya kuwinda watu fulani katika mji wake ili aendelee na kudominate katika ile miji.
Okay. So anatumia nyota yako.
Anatumia nyota yako kujifanikisha. Anatumia nyota yako kufanya biashara. Ushaelewa ya kwamba kuna watu ambao wanaamukanga mama blanketi. Maana wana uzoefu wa kuota wakila.
Kukula, wakikula.
Na mara mingi ukiota ukila nyama, unapata juzi umeota ukila nyama, leo unaota ukila nyama. Ukiwa na ndoto nyingi za kukula nyama katika ndoto, uelewe kwamba there is an demonic initiation that is going on. Because those are not normal dreams. Kuwa mwangalifu watu walio karibu na wewe.
Yeah.
Maanake watu walio karibu na wewe wana uwezo wa kukutengeneza au kukuangamiza.
Yes.
Maana sio wote ambao ni marafiki. Kuna wengine ambao wako katika sako yako ambao they are on a mission kuwinda nyota.
Okay.
Kwa hivyo marafiki pia wanaweza wakateka nyota. Watu walio karibu nawe wanaweza wakateka nyota. Hata kwa graduation watakuja, watajileta wenyewe, mutasherekea na wao na watakuvalisha maua siku ya graduation na wakwambie congratulations.
Yes. Yes.
Sio kila congratulation ambayo ni congratulation. Ingine ni kifungo, unawekwa kitu katika shingo kama maua, unafikiria mtu anakucelebrate, kumbe amefunga maisha yako. Ameiba nyota yako. Unatoka pale ukifikiria kwamba unaenda kufanikiwa, unaanza kuhangaika, unatembea na makaratasi ambao hayawezi yakaleta chakula katika meza.
Wa.
Sasa nyota hutegwa kwa njia nyingi.
Yeah.
Nyota hutegwa kwa njia nyingi.
Yes. Akuite kwa kioo ndio akufanyie kitu.
Wakikuita kwa kioo, kuna kitu watakuongelesha, ile ataka ambayo anataka kuachilia.
Yes. Okay.
Kama ni ndoa yako anataka kuangamiza, wanaongea, wanakuongelesha, maana wanakuona.
Yes.
Wanakuambia fulani, ndoa yako imeisha.
Hivi na hivi.
Fulani, kazi yako imeisha.
Kazi imeisha.
Fulani, enda ukakosana na fulani. Nawe fulani, enda ukakufe kwa ajali.
Enda ukakuwa wazimu.
Wanakuita kwa kioo, enda ukakuwe wazimu. Sasa wakikuita, wakishamaliza wanakukata.
What?
Meaning ya kwamba wamemalizana na wewe. Na kulingana na wacha wengine, wanapokukata literally damu inatokea. Kwa
Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today, by the way, we have another amazing guest who is ready to share another topic with you. And I believe you are going to learn from this topic or from this show. Because alikuwa hapa last time akashare story yake, na kama hukuona story yake unaweza enda hapo hivyo watch hiyo story yake, link iko hapo kwenye comments, ukaweza kupitia story yake. Na kwa sababu kwa story yake kuna vitu aliongelea how star yake karibu ibiwe, how vile alipata accident kwa sababu alionekana yeye ni mtu ambaye ako na nyota kubwa sana na huenda ikakuwa kubwa katika kuokoa familia yao, karibu aangamize, lakini Mungu hakubali. So today is here and he want to talk about how stars or nyota, wacha tuseme or destinies zinachukuliwa ama zinaibiwa, ama watu ambao wako na great destinies or stars wanaangamizwa na wale waovu. So yako hapa kama mfano, na atakuwa na kueleza hizo vitu, na najua kupitia kwa hii show uta learn so much from this show. So without wasting so much time, let's listen from him. Hello sir. Habari ya leo?
Hello KG. Nashukuru niko salama kabisa, nashukuru.
Uko mzima? Habari ya Kitengela?
Kwema, mvua na baraka nyingi.
Okay. Huku kwetu jana hakujanyesha vile. Lakini juzi kulitwanga. Lakini tunashukuru Mungu kwa yote.
Wow.
Maana bila mvua unaona kuna kauka, lakini kukiwa na mvua ni green everywhere.
At least itakaa, paradiso ya aina fulani.
Yes. Karibu sana kwa show. Nimefurahi vile umeweza kuja, maana najua kukuja kwako tunasaidia watu wengine pale nje.
Kweli.
Na kabla hata tuende mbali, ningependa ukaweze kujiintroduce kwa majina, wewe ni nani? Then kutoka hapo utatuambia tuanze show.
Mtazamaji mbala unapotutazama, majina yangu ni Apostle Boniface Chule, mchungaji wa kanisa linaitwa The Great Commission World Christian Ministry.
Yeah.
Tuko pale mjini Kajiado Town.
Okay. Oh, sio Kitengela.
Yes. Ni Kajiado, ni Kajiado.
Oh.
Lakini Kitengela iko Kajiado.
Tuombe. Tuombe.
Tuombe.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, na kuamini kwa ajili ya mtazamaji wa kipindi hiki katika TV ya KG. Mungu wa Isaka anaachilia baraka kwa yote ambaye anatazama kipindi hiki katika nyumba zao, wengine wakisafiri kwa gari, na Mungu aliye hai, mahala popote mtazamaji anatutazama, naomba mkono wako ukanyoke kumfikia, ukatende kitu kipya kupitia ujumbe huu.
Yes. Yes.
Na Mungu wa Isaka, topic hii kalete mabadiliko katika nyumba za watu, kaponye ndoa zinazovunjika, na mkono wako ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.
Mm-hmm. Amen. Amen. Leo tunaongelea about destinies or stars ama nyota. Maana watu, kila mtu amezaliwa vitofauti. Mimi nimezaliwa nayo, ukazaliwa nayo na mwingine.
Yes.
Lakini swali ni, kuna mtu anazaliwangwa bila nyota na kuna mwingine maybe ajui nyota ni nini, anataka kujua nyota ni nini ama star ni nini. Yes. Karibu sana mtumishi.
KG, niseme hivi kwamba hakuna mtu ambaye huzaliwa bila nyota.
Mm-hmm.
Kila mtu anayekuja duniani anakuja manake ana nyota, ana assignment. Maana tunapozungumzia kuhusu nyota, ni ile assignment umebeba, hatima, destiny.
Hatima. Yeah.
Ni kile kilichosababisha utokee duniani.
Yeah.
Maanake kutokea kwako duniani is not necessarily hiwe ni kitu ambacho baba yako na mama yako walipangana.
Yeah.
Unajua kuna watu wanafikiria kwamba nilitokea manake baba yangu na mama yangu walisikizana wakasema tuongezee mtoto mwingine.
Yeah.
Ama labda walikuwa na wasichana wako na kijana wakaandama kupata kijana ndio ukatokea.
Yeah.
Sasa hiyo sio sababu hasa ya kuja kwako duniani.
Yes.
Kuja kwako duniani kuna mpango mahususi wa Mungu wa kukuleta duniani ili kwamba uaffect maisha ya watu positively.
Aha. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So tunapozungumza kuhusu hatima, hatima imebeba vitu vitatu.
Yeah.
Kitu cha kwanza imebeba ndoto zako kama binafsi, imebeba maisha ya watu.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maanake maisha yako yameunganishwa na watu.
Yeah.
Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba you are a sum up of people.
Mm.
Ndio maanake unapata kwamba ndio ufike mahali ambapo umefika KG, kuna watu waliotokea katika maisha yako.
Yes. Kweli kweli.
Na hawa ndio tunaitanga destiny helpers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Destiny helpers ni watu waliochangia ubora wa maisha yako, ama ile hali ya kuboresha ndoto yako katika maisha.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yeah.
Sasa ndoto yako imekubeba, imebeba maisha yako, imebeba pia watu ndani yake, na pia imebeba huduma za Mungu.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm.
Manake kila kitu ambacho Mungu anafanya kupitia mwanadamu ako na string attached.
Mm-hmm.
Kwa nini nikubariki? Kwa nini uzaliwe? Manake hayo ni majibu, ni maswali ambayo lazima yajibiwe kabla hujakufa.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Unajua kuna watu ambao wanalilia Mungu katika milima ya maombi, labda mtu anataka ngari, mtu anataka mke, mtu anataka mtoto.
Yeah. Yes. Mm-hmm. Yes.
But at the end of the day kuna swali ambao lazima utajibu ya kwamba kwa nini Mungu akubariki?
Mm-hmm.
Sasa ile destiny yako imebeba ndoto zako kimaisha.
Mm.
Maana kuna kile kitu ambacho kila mtu anataka kufanyika.
Yes.
Ndio maanake unapata kwamba ukiuliza mtoto wako ya kwamba ungependa kufanyika nini, akiwa mdogo, hata akiwa na miaka 3 atakwambia nitapenda kufanyika engineer, nitapenda kuwa nahodha.
Mm-hmm. Yeah. Yes, yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo ni ndoto ya kibinafsi, lakini pia katika ile ndoto imebeba watu.
Mm. Mm.
Lazima kuna watu ambao utawainua kupitia ndoto yako.
Mm-hmm.
Kuna watu ambao utawabeba ili kusudi pia na watimize hatima zao.
Niko na one question.
Yes.
Unapata kuna watu okay, mimi na wewe.
Yes.
Wewe umeokoka, wewe ni mtumishi wa Mungu. Mimi sijaokoka, kwa mfano tu.
Yes.
Mimi sijaokoka, sio? Na niko kwa dunia, simjui Mungu.
Yes.
Watoto wako ndio watazaliwa na nyota tu, ama pia wangu wenye sijajua Mungu niko kwa dunia watazaliwa pia na hiyo nyota?
Niseme hivi kwamba
Yes.
Mungu huunganisha watu kwa makusudi yake.
Mm.
For example, ile familia ambayo nimezaliwa, baba yangu alikuwa mlevi, mama yangu hakuwa ameokoka.
Eh. Eh. Yes.
Lakini ile hali ya kwamba walikutana, there was an assignment ya kwamba nije kutokea katika familia kama ile na niwe mtu mkubwa, ndio manake uwezo wa Mungu uonekane.
Mm-hmm. Yes. Yeah. Mm-hmm.
Nguvu za Mungu zionekane.
Yes.
Maanake kama Mungu atatoa mtu katika familia ya kitajiri ili kwamba ampe ngari, basi ina maana kwamba hakuna kitu Mungu amefanya.
Yes. Mm-hmm.
Maanake obvious ukizaliwa katika familia ya matajiri, it is obvious to drive a car.
Yeah. Oh, yes.
It is obvious to go to a better school.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini unapotokea katika familia ya wachawi, alafu umeanza kufanikiwa, unakuwa mhubiri.
Yeah. Yeah.
Sasa watu watatazama kama mama yako ni mchawi na umefaulu kuwa mhubiri, na sio mhubiri tu, umeanza kusafiri na ndege na kufanikisha maisha ya huduma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa watu watatazama na kusema hakika huyu ni Mungu. Na ndio kitu ambacho Mungu anapenda wakati anapotoa sifa kutokana na kitu ambacho amekutendea.
So hata kama mama yako anapika chang'aa, baba yako ni mrogi, guka yako alikuwa muuaji, bado unaweza zaliwa pale na ukuwe na destiny nzuri.
Yes. Yes. Na uwe na destiny kubwa.
Okay.
Hata kama mama yako ako na jicho moja, inaweza kuwa alipata jicho moja ili kusudi imunyenyekeze kuomba Mungu.
Yes. Eh. Aha.
Unajua kuna watu ambao lazima wapitie vitu ili Mungu awanyenyekeze katika kiwango ambacho wanaweza wakaomba.
Eh. Mhm. Aha. Aha. Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Unapata kwamba kuna matajiri ambao hawana nafasi ya Mungu kabisa. Si kama ushaelewa kwamba katika dunia kuna watu wana kiburi, hawana nafasi ya Mungu.
Kabisa. Hawana kabisa.
Sasa hili hawa watu Mungu awalete katika kiwango cha ya kwamba atawatumia kutekeleza kusudi fulani, lazima afinye button fulani katika maisha yao ili anyenyekeze kiburi.
Yes. Mhm. Mhm. Yes.
So ndio nasema kwamba unapata kwamba kuna mtu anaweza kuwa na jicho moja ili kusudi anyenyekee. Na katika hali ya kunyenyekea, njia ya Mungu ifunguke, Mungu apate nafasi katika boma yake, katika familia yake.
Yes, yes.
So haya ni mambo hutokea kwamba si lazima utoke katika familia ya wasomi ili ufaulu. Si lazima utoke katika familia ya matajiri ili jina lako liwe katika majina makubwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaweza ukatokea from nowhere because God has an agenda over your life.
Yes. Wow.
Yes.
Powerful. Ni very deep hiyo. Mm.
Na hivyo ndio nikasema hivi kwamba kila mtu anayekuja duniani ana nyota, ana ndoto ya kutimiza, ndio tunaita destiny kwa kizungu.
Yes.
Lakini uelewe ya kwamba manake destiny zingine ni kubwa kuliko zingine, ikitegemea na kitu ambacho Mungu anataka kufanya na maisha ya mtu.
Mhm. Oh, so kuna ndogo na kubwa.
Kuna destiny kubwa na kuna destiny ambazo ni ndogo.
Okay.
Because for example, inaweza kuwa ya kwamba Mungu anataka uwe kiongozi wa taifa siku moja.
Okay. Mm.
That is a bigger destiny because the bigger part of it imebeba maisha ya watu wengi.
Yes.
Sasa unapata kwamba mtu kama yule mapito yake yatakuwa tofauti, yatakuwa makubwa, mangumu kuliko watu wengi.
Yeah. Yeah.
Maanake to whom much has been given, much is also expected.
Mhm. Mhm.
Ndio maana unapata kwamba KG, ukiingia katika supermarket unapata kwamba kila bidhaa iko na price tag.
Yes.
Sasa gharama yako itategemea na hatima yako, na pia hatima yako itategemea gharama utakaolipa.
Yeah. Yes.
Na tunapozungumza kuhusu gharama, tunazungumza kuhusu mapito utakaopitia. Ndio maana unapata kwamba katika familia yule mtoto hana ambaye ako na nyota kubwa, ambaye ako na ndoto kubwa, aliye na destiny kubwa, mara mingi utapata kwamba ni mtoto ambaye anashinda kwa hospitali mara mingi na wazazi.
Yeah. Mhm.
Anagonjeka gonjeka magonjwa ambayo hayaeleweki, unamhamisha kutoka hospitali hii unampeleka ingine.
Mm. Yeah. Yes.
Na mara mingi unapata kwamba yule mtoto ni kama ameanza kuwa mzigo.
Mm. Kwako.
Unapata kwamba hata kuna urahisi wa ukafukuzwa katika ile ndoa kutokana na yule mtoto, ikitegemea na assignment ambayo amebeba katika maisha.
Yeah. Okay.
Na nitakupatia mifano.
Okay. Yes.
Tunapozungumza kuhusu gharama ambazo zimeunganishwa na hatima, maanake nimesema kwamba kitakachotegemea vita zako katika maisha ni ile hatima ambayo umebeba, destiny yako ndio itategemea the battles that you attract, because it is not every battle that is a battle.
Yeah. Yeah. Yes. Mm.
There are battles that are connected to your destiny as a price, ya kwamba utalipa gharama hii ufanyike hii.
Mhm. Yes.
Na ndio maanake nikasema hivi ya kwamba gharama inazungumzia kuhusu, nikianza kidogo nieleze, maanake nimeeleza kwamba Kila mmoja anayekuja duniani ama kila mtu aliye duniani ana hatima ya kutimiza, ako na destiny.
Yes.
Sasa niseme hivi kwamba destiny za watu zinaanzanga kabla hawajazaliwa.
Okay.
God creates a destiny before your manifestation.
Mm-hmm.
And then unapata kwamba ndio maanake unasikia Mungu anaambia Yeremia, kabla hujaumbika katika tumbo la mama yako nilikujua na nilikuchagua kuwa nabii katika taifa la Israeli.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa ina maana gani? Ina maana kwamba what comes first sio wewe kuzaliwa, ni destiny.
Yeah.
God designs a destiny.
Mm.
And then anatafuta yule atakayetimiza ile destiny, ndio maana unatokea.
Yeah. Mm-hmm.
Na ndio nitapenda unayetutazama uelewe ya kwamba kuna destiny ambazo matatizo yake ama vita zake zinaanzanga hata kabla hujazaliwa. Ndio maana unapata kwamba mama anapata mimba, alitarajia kupata mtoto, waliamini Mungu ya kwamba mtoto apatikane.
Yeah. Yes.
Lakini ghafla vile amepata mimba, mzee wake ameanza kubadilika.
Yeah. Mm.
Anasema kwamba utaniambia hii mimba ni ya nani? Hii mimba si yangu.
Yeah. Yes.
Kuna ka text nilisoma kwa simu yako.
Yeah.
Wanaanza vita ambazo hazieleweki.
Mm-hmm.
Maanake mtoto ambaye anakuja amebeba hatima kubwa.
Yes.
Na ndio maanake unasikia ya kwamba familia nyingi huvunjika katika hiyo nafasi. Zinavunjika katika nafasi. Mtoto anazaliwa na upungufu fulani.
Yes.
Ndio maana unapata kwamba sio watoto wote ambao wana upungufu wa kiafya.
Mm.
Utapata kwamba mtoto anaweza kazaliwa kiwete, lakini amebeba hatima ya ajabu.
Mm. Kubwa.
Atafanyika mtu mkubwa hatimaye. Lakini itabidi watu wamuelewe, walio karibu naye wamuelewe, kama ni mzazi aelewe ya kwamba huyu si mtoto. Kando na kulalamika kwamba imetendeka, kando na kwamba mzee wako hakutaki, maanake huyu mtoto amepatikana katika nyumba yako, unahitaji kuuliza Mungu maswali kuelekea mtoto ambaye ametokea.
Yes. Mm. Mm. Mm-hmm.
Maanake nimesema kwamba destiny nyingi zinaanzanga vita zake kabla hujazaliwa.
Yeah.
Matatizo yanaanza kukuandama. So destiny inaweza kuwa under attack katika kiwango ambacho hata ndio umeingia katika mama yako amebeba mimba yako. Matatizo na vita zake zinaanza.
Mm.
Na sio mama peke yake, hata baba. Unapata kwamba si kama KG ushaona wamama, uliona wamama ambao akipata mimba anaanza kuchukia mzee.
Yeah. Kabisa.
Na unasikia watu wanasema kwamba ni mtoto anachukia mzee.
Ni mtoto sio mama.
Ijapokuwa wamama wengi wanapenda kujificha, napenda kujificha na watoto wakiwa katika mimba.
Mm. Eh. Eh.
Mama akitaka kula kuku anasema mtoto anaitisha kuku.
Mm. Mtoto ndiye anataka sio mimi.
Sio mimi. Sasa anasukuma mzee na unapata mzee kibarua kina matatizo.
Eh.
Lakini maana ni mtoto anataka, inabidi ang'ang'ane ili kwamba alete kuku, alete chips.
Eh. Hata kama ni saa 6, saa 7.
Hata kama ni saa 6.
Mm.
Sasa kuna wamama wana tabia ya kuchukia wazee wao.
Mm.
Na unapata kuna tuvita katika nyumba, na mama akiulizwa anasema sio mimi, ni mtoto anachukia babake.
Ni mtoto.
Unaelewa?
Yes.
Sasa hili babake apatane na mtoto, inabidi mtoto akitia chips, baba atafuta mahala chips itapatikana.
Yes.
Maana ni vita zinaanzanga mapema.
Mm-hmm.
Ni vita zinazozungumzia kuhusu nyota na ndoto na hatima ambao mtoto amebeba.
Yes. Mm.
So nikasema kwamba inaweza ikatendeka kabla mtoto hajazaliwa, vita zake zikaanza, na akizaliwa vile vile matatizo yanaweza kaanzia hapo.
Yes. Yes. Yeah.
For example, wakunga wengi, maanake wengine wetu tulizaliwa katika kipindi ambacho wamama walitegemea wakunga kupokea watoto.
Yeah. Yes.
Sio kama siku hizi ambazo kila mtu anakimbia kwa hospitali, anaenda leba, anatoka na mtoto.
Yeah. Yes.
Lakini hata huko kuna vita zake, nitaziguzia kidogo.
Sawa.
Lakini niseme hivi ya kwamba watu wengine ambao tunapigana vita ambazo hatuelewi tulizipata siku ya kuzaliwa kutokana na wakunga waliokuja kutupokea.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maanake wakunga wengi katika Afrika wametoka katika historia ya kichawi na mambo ya kitamaduni, vitu Kama hizo.
Mm-hmm. Yes.
Unapata kwamba mkunga halikuwa na uwezo wa kuona hatima yako jinsi itakavyokuwa, kisha akakupandia kitu kitakachokusumbua ama kitakachotega nyota yako.
Yeah. So pia wako na uwezo wa kuona nyota yako.
Wana uwezo kwa njia ya kipepo, wana uwezo kwa njia ya kipepo. Maanake nimesema kwamba misingi yao wametoka katika hali za kitamaduni.
Okay.
Na tunapozungumza kuhusu kitamaduni na mambo ya uganga uganga, hiyo ni mambo ya kiroho. So katika hali ya kiroho, mkunga akipokea mtoto anaweza tazama mtoto na akaelewa mtoto huyu amebeba ukombozi wa familia.
Mhm. Mhm.
Huyu mtoto ndiye atakayeondoa familia hii katika umaskini.
Mhm.
Huyu mtoto ndiye atakaondoa baba yake katika kung'ang'ana. Sasa yule mkunga akapandia huyu mtoto mbegu itakayomsumbua siku nyingi.
Mm. Mhm. Mhm.
Aidha anaweza akatumia jina aseme kwamba kulingana na mtoto huyu vile amekuja ni babu yake aliyekufa amerudi.
Yeah. Hey.
Kwa hivyo tumpatie jina la babu yake. Na labda babu yake alikuwa ni mtu wa kisirani
Ama mwizi.
ama mwizi.
Ama mchawi.
Sasa yule mtoto anaanza kuandamwa na masahibu kutokana mlango ambao umefunguliwa na mkunga.
Mhm. Aha. Aha.
Unapata kwamba mtoto ameanza hasira sababu yake.
Mhm.
Mtoto ameanza tabia za watu wao kulingana na jina aliyopewa.
Yes.
Na ndio maana unapata kwamba kuna watu ili kwamba watimize hatima zao ilibidi wabadilishiwe jina.
Aha. Mhm.
Maana kuna majina yanayofungua milango ya uovu.
Mhm. Mhm.
Unapata kwamba vita unazopigana zina uhusiano na jina uliopewa siku ambayo umezaliwa.
Yes.
Maanake huyu mtu aliyekupokea alikuwa na uwezo fulani wa kutazama maisha yako na kuona kwamba kuna huyu mtoto ambaye amezaliwa ndiye atakayeondoa aibu ya familia hii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maana katika kila familia kuna laini imechorwa ya kwamba mtu yeyote asiwahi fuka hiyo laini. Mtu yeyote asiwahi nunua ngari katika familia hii.
Yes.
Mtu yeyote asiwahi jenga nyumba ya kifahari katika boma hii.
Yes.
Na unapata kwamba kulingana vile huyu ile design mtoto huyu ametokea nayo, mkunga anaona huyu ndiye amebeba ukombozi wa hii familia.
Yeah. Mm. Yes.
So hili kwamba tuzime ndoto ya familia hii, ili ya kwamba ile laini mtu yote asiwahi fuka katika familia hii, huyu mtoto aunganishwe na kitu kitakachomsumbua.
Yeah. Lakini ukiongelea about wakunga, kuna wengine maybe wanakutazama walizaliwa na wakunga na wako sawa.
Yes. Yes. Yes.
Na wengine wakunga wengine wako sawa. Ama unamaanisha nini ukisema wakunga?
Ninapozungumza kuhusu wakunga nimesema kwamba miaka ya hapo nyuma kidogo, wakunga wengi tuliowajua walikuwa na uhusiano na waganga.
Yes. Okay. Okay.
Walitoka katika hizo historia.
Okay.
So walikuwa na uwezo wa kuona katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Unakumbuka wakati ambao hata katika Biblia wakati Farao anataka kuangamiza Israeli,
Mm.
alitumia wakunga. Aliwaambia ya kwamba kazi itakaofanyika hili kwamba tuzime hawa watu kuongezeka ni ya kwamba mutaimu wakati wa Israeli, wanawake wa Israeli wakizaa, mkipata mtoto ni wa kijana mumunyonge.
Yes. Mm. Yeah. Yes.
Lakini Biblia inasema kwamba hawa wakunga walimuogopa Mungu, kwa hivyo waliachilia watoto vijana.
Yeah.
Sasa wakati Farao ameona kwamba vijana wameachiliwa, akasema kwamba watoto wa miaka 2 ambao ni vijana wauliwe.
Yeah.
Sasa haya ni masaibu yanayoandama watoto wakati wako wadogo na wamebeba nyota katika familia zao.
Wow.
Yes. Sasa niseme hivi pia ya kwamba mtoto anaweza asitegwe siku ya kuzaliwa, lakini akategwa anapoanza kukua, wakati ambao ameingia shuleni.
Yes. Yes. Yes.
Ndio maana unapata kwamba kuna vitu zinazotokea. Unapata kwamba mtoto alizaliwa hana matatizo, lakini akikua kuwa matatizo yanaanza.
Yes. Mm-hmm.
Mitego inaanza kutegwa. Maana wametazama jinsi anavyokuja, wakaelewa kwamba huyu tukimwachia hivyo familia hii itapona.
Yes. Mm.
Huyu tukimwachia hivyo maisha yake atakuwa mtu mkubwa.
Mm. Yes. Yes.
Sasa wakaanza kumuandama hata akiwa katika shule.
Yes.
Unapata kwamba kuna vituko vingi ambavyo vinatokea.
Mm-hmm.
Mtoto anatokea nyumbani na kuambia nimepoteza uniform, nimepoteza kitabu, nimepoteza hii na hii.
Yes. Yes. Yes.
Na ukifikiria ni jambo la kawaida, ukimnunulia hiyo kalamu au umnunulie kile kitabu, baada ya siku 3 kimepotea tena.
Imeenda tena.
Ni kwa nini watumie vitabu? Ili ya kwamba nilete ufunuo kwa mtu unayenitazama.
Yes.
Wakati ambao wanataka kutega nyota yako, wanainua kitu ambacho kinaitwa madhabahu kwa wachawi.
Mm-hmm. Yes.
Maanake mchawi hawezi akajua maisha yako pasipo madhabahu. Mganga hana uwezo wa kukupiga vita pasipo na madhabahu. Sasa wanapoenda kuinua madhabahu ili wakupige na wakamate hatima yako, wana vitu vitatu vitakuwa vya muhimu.
Yes.
Kitu cha kwanza wanaitisha kitu inaitwa point of contact.
Yes.
Point of contact ni kitu ambacho kinakuwakilisha.
Ehe.
Hapo ndipo picha yako ni ya muhimu.
Yes.
Nasikia picha yako, na sijui kama ushaelewa kwamba wakati kuna sherehe nyingi hizo picha huwa zinapatikana pale.
Eh. Yes.
Unapigwa picha katika sherehe, unasema huu ni wanaitangwa fafarashi ama wanaitangwa nini hao watu wanapigaga picha kwa nini kwa sherehe sana sana?
To selfie, selfie. Photographer.
Hawa wanapiga alafu unapata kwamba ameweka picha pale. Sasa mtu muovu anaweza kasema kwamba unaona yule mama ambaye anakula ile mchele pale, piga yeye picha.
Oh. Eh. Eh.
Hiyo picha nitaichukua na shilingi 200.
Eh.
Sasa huyu mtu anayepiga picha anapita akipiga picha akipiga, kumbe anaandama picha moja.
Mm-hmm.
Na maana aweza akupiga peke yako, anakupiga na zingine ili kwamba ichukuliwe na yule ambaye ameiagiza na ilipe pesa mingi.
Eh. Yes. Mm-hmm.
Hapo ndipo nguo yako itapotea. Nguo ya ndani.
Yes.
Unasikia nguo ya ndani, umefua nguo zako, umeanika vizuri, lakini wakati wa kwenda kuzianua unapata kuna nguo haiko.
Imeenda. Yes.
Hiyo inaitangwa point of contact. Kwa hivyo madhabahu yatakao kunyang'anya nyota, yatakao piga hatima yako, lazima yawe na kitu ambacho kitakuwakilisha.
Mm-hmm.
That is a point of contact.
Yes.
Kitu cha pili, lazima iwe na kafara.
Mm-hmm.
Tunapozungumza kuhusu kafara, ndipo waganga huitisha kuku. Unasikia mganga anasema niletee kuku nyeusi,
Letee kuku ya yellow.
niletee kuku ya yellow, leta mbuzi ambaye ako na miguu tatu.
Eh.
Na watu wana bidii, watu wana bidii, anazunguka kijiji kimoja kwenda kingine akitafuta mbuzi ya miguu tatu.
Ya miguu mitatu.
Afadhali aikate mguu mmoja ilete ikiwa na miguu tatu.
Uwe.
Maana kafara ni ya muhimu katika madhabahu za kipepo.
Eh.
So lazima kuwe na kafara.
Mm-hmm.
Na nasema hivyo manake ya kwamba kuna watu wengi walio na shida na sadaka. Hawana uwezo wa kutoa sadaka kwa madhabahu ya Mungu, lakini akiitishwa mbuzi ataipeleka kwa wepesi.
Yeah. Mm-hmm.
Akiitishwa kuku ya green ataitafuta kwa wepesi. Na hao watu sijui kwa nini hawaulizangi waganga maswali. Maana mganga atakuitisha kitu ambacho ni ngumu kupata, lakini utatoka bila kumuuliza maswali.
Eh. Utaenda utafute.
Utaenda kutafuta, afadhali ipotee mwanzo uje kusema imepotea.
Eh. Eti leta kuku ya yellow.
Lakini umetii.
Unashinda kuku ya yellow, nitatoa ya pink.
Nitatoa wapi?
Ya pink.
Unaona?
Mm.
Sasa utatokea baadaye ukikosa.
Mm.
Sasa unapata kwamba lazima kuwe na kitu itakuwakilisha na kuwe na kafara.
Eh. Yes.
Kafara ni ya muhimu. Na kitu cha tatu ambacho kinahitajika ni spoken word. Mchawi ana uwezo wa kukuroga pasipo kuongea.
Mm-hmm.
Lazima atumie ulimi wake. Ndio maanake Biblia inasema kwamba watu hutegwa kwa ulimi.
Okay.
So mchawi atatumia ulimi kutega maisha yako, atatumia ulimi kusima ndoto yako, kufunga milango yako, na vile vile mganga. Mtu muovu lazima ataongea kitu.
Yes.
Na hiyo ndio inabandirikanga, inakuwa ni kama laana itakao kuandama.
Mm.
Unapata kwamba mtu muovu utapokea for example green card, ama upokee mwaliko wa kwenda ng'ambo.
Yes. Eh.
Maana napozungumza najua kuna watu wananitazama. Ulichukua passport, uko na passport ambayo umeifungia kwa nyumba, unaiangalianga, haina muhuri wa nchi yoyote, hauna muhuri wa mpaka yote, lakini wakati ambapo ulikuwa unachukua ile passport, ulikuwa na nia ya kuboresha familia, ulikuwa na nia ya kutekeleza ndoto, lakini ulipochukua ile passport matatizo yanaanza.
Yes. Yes. Mm-hmm. Hapo hapo.
So maana kuna mtu atatokea aseme ya kwamba huyu mtoto hakuna mahali atakapoenda, huyu mtoto hakuna kitu atafanyika. So lazima kuwe na kitu kitakuwakilisha. Waitishe nguo yako, waitishe picha yako, ili kwamba wafunge milango yako.
Yes. Mm-hmm.
Uishi maisha ya kung'ang'ana katika maisha.
Hiyo amefunga your destiny.
Destiny yako imekamatwa.
Mm-hmm.
Siku moja nimepigiwa simu na mama mmoja akiwa Marekani.
Yes.
Akaniambia kwamba ana miaka 8 Marekani, ameng'ang'ana kupata ile permit ya kufanya kazi kule Marekani, lakini imeshindikana.
Mm-hmm.
Ametumia mbinu zote. Mama analia kwa simu.
Yes.
Ananiambia, mtumishi, niombee nipate njia ambayo naweza karudi Kenya. Nikamwambia utarudi Kenya.
Yes.
Maanake hapa watu wanatusumbua tuwaombee ili kwamba waje Marekani. Na wewe unatusumbua, unasumbua ni kuombea urudi Kenya.
Urudi Kenya tusumbue tena.
Ananiambia mama yangu si alikufa na sikuja kumzika. Nikamuuliza kwenu ni wapi, akaniambia Machakos. Nikamwambia ngoja niende kwenu. Nilipofika Machakos pale nilipata babake mzee ndiye amebaki kwa boma.
Yes.
Mzee sana na matatizo. Kuna makaburi kadhaa hapo.
Yes.
Nikauliza mzee, msichana wako alienda Marekani lini? Akanieleza hadithi vile kulienda, mliweka sherehe, akanieleza. Sasa wakati ambapo nilikuwa ninaomba na hiyo familia, nikapata ufunuo kile ambacho kilitendeka. Kumbe kuna kitu kilitendeka siku ambao huyu msichana alikuwa anaenda Marekani. Unajua watu wakienda Marekani wanafurahia, unaalika watu sherehe, wanaita farewell.
Yes.
Kumbe andi yake ambaye ni sistake bwana, I mean sistake babake, alichota mchanga na akaongelesha mchanga kwamba huyu asiwahi fanyika chochote hata akienda Marekani. Sasa mama akaniambia ako na miaka 8 Marekani na hajawahi pata permit. Anahangaika, anateseka kama mtu ambaye ako kijijini.
Ish.
So nilipopata ule ufunuo, nikamwambia mzee, ukitaka kuongelesha msichana wako mwenye yuko Marekani unatumianga mbinu gani? Nikamwambia tumia hiyo mbinu ili kwamba akupigie simu.
Yes.
Mzee afanya 1 2, msichana akapiga simu. Alipompigia simu nikachukua ile simu. Nikamwambia niko kwenu kwa boma. Alishtuka sana. Nikamwambia niko kwenu kwa boma na nimepata baba.
Yeah.
Na hii ndiyo iliyotendeka kuelekea maisha yako siku ulioweka sherehe ya farewell kwenda Marekani.
Yeah.
Akakumbuka events, akaniambia na mtumishi, hiyo kitu ni kama unaongea ukweli.
Yes.
Nikamwambia let me pray. You know what I did? Kama wachawi wanatumia point of contact kukupiga, kukufungia milango, you need a point of contact to deliver your life. Nilichota mchanga vile vile na nikaongelesha mchanga kwamba huyu aachiliwe. Mambo yaliyozungumzwa kumwelekea yavunjike.
Yes.
Kitu kilitendeka cha ajabu. Baada ya wiki 2 yule msichana alinipigia simu akilia. Ananiuliza, na mtumishi, kwani inajibiwa kwa haraka haje? Nikamuuliza nini? Nini imejibiwa kwa haraka? Akaniambia nimepigiwa simu ya kwamba niende my permit.
Ish.
Imetoka baada ya wiki 2 ya maombi, lakini kipindi ambacho amekaa miaka 8 ameng'ang'ana hakuipata.
Ish.
Sasa huyu kama angeelewa kwamba something is wrong katika maisha yake, angeanza kufikiria mateso yake ni ya kawaida.
Yeah. Yes.
Maana kuna watu ambao wanateseka katika ndoa zao na wanafikiria mateso yao ni ya kawaida.
Yes.
Kuna watu ambao wanaona watoto wao wakiwa na matatizo mengi. Unapata huyu mtoto alikuwa anafanya vizuri shuleni, lakini sasa ameanza kurudi nyuma. Unaanza kuchapa mtoto viboko, kumbe si kupenda kwake, ni kitu ambacho kimetendeka.
Yeah. Yes. Yes.
Maana nimesema kwamba wanapoitisha point of contact, kile wanataka kufanya ni kama wameitisha kitabu, wakikamata kitabu wamekamata akili za mtoto.
Yeah.
Wakikamata kalamu wamekamata masomo ya mtoto. Huyu mtoto ataanza kudidimia katika hali ya masomo.
Yes. So lazima wakuwe na hiyo point of contact.
Lazima kuwe na point of contact. Nimesema vitu vitatu. Kitu cha kwanza nimesema point of contact, cha pili nikasema lazima kuwe na kafara, na kitu cha tatu lazima kuwe na spoken word. Sasa hizo vitu vitatu ndizo hutengeneza madhabahu.
Lakini watu huwa wanashindwa suruali, underwears, viatu, nguo, nani huwa anakuja kuchukua kazi maanikwa?
Yes. Sasa unajua wachawi wana wajumbe.
Okay.
Wachawi wana wajumbe, wako na messengers ambao kazi yao ni kukimbia na kuleta zile vitu ambazo zinahitajika.
Okay.
Na wale messengers ndio huwa mentored to become the next sorcerers.
Okay.
Lazima, kama vile katika kanisa langu niko na assistant pastor.
Yes.
So kama mshirika ako na matatizo, sio lazima niende, nitatuma assistant nimwambie enda kwa fulani, kuna sherehe iko hapo, kaniwakilishe. Sasa wachawi wanakuanga na messengers, waganga wanakuanga na messengers.
Yeah.
Sasa hawa ndio hutumika kuwinda zile vitu ambazo zinahitajika. Wachawi si lazima atokee in person, lakini atatuma messenger kwamba aende.
Can a person destiny or star inaweza ibiwa kupitia kwa kupewa kitu?
Yes. Ndoto nyingi zimekamatwa kwa hiyo njia ya vipawa, gifts.
Yaani upewe kitu hivi, shika na mtu na achukue.
Ndio nazungumzia. Kipawa for example, nimetumia kipawa. Maanake Nimeona watu wengi ambao hata harusi zao, ndoa zao zilivunjika, maanake siku ya harusi waliletewa kipawa. Unapata kwamba mama anatokea siku ya harusi, anakuja ni kama anakuja kusherekea. Yeye ana time wakati wa giftings, wakati wa kutoa vipawa. Ana time, saa hiyo ikifika ndio anachomoka.
Wakati wa gifts.
Mama wa kijijini au ambao hawaonangi vizuri mchana, wanaonanga usiku, amebeba gift na anasema kwamba huyu msichana wangu ndiye ameitwa jina langu, ndiye alichukua jina langu, kwa hivyo ndio nimekuja na kipawa.
Yeah. Yes.
Anachomoa kileso na anasema anataka kudemonstrate kumfunga ile leso ili amuonyeshe vile wanawake wanastahili kukaa.
Yeah.
Katika ile hali ya kumfunga leso, kumbe anafunga tumbo lake, anafunga tumbo lake ili asiwahi pata mtoto.
Yeah.
Mtu anaolewa na harusi ya kwa anamaliza mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, apate mtoto, ama anaanza kumiscarry, miscarriages ambazo si za kawaida.
Yeah.
Maana kuna mtu aliyetokea na kipawa cha leso siku ya harusi na akamfunga. Sasa kile kitendo cha kumfunga, kumbe alikuwa anataka kufunga tumbo lake la uzazi ili kwamba asiwahi pata mtoto. Na katika ile hali inakuwa ya kwamba kunakuwa na lot of discomfort katikati yake na bwanake.
Yeah.
Maana hakuna mwanaume ambaye atapenda kukaa na mwanamke ambaye hazai.
Yes.
Hata akijifanya ni kwema, utapata kwamba bado kuna vacuum katika ile ndoa.
Yeah, kuna vile. Yes.
So vipawa hutumika. Mtu anakuletea, anaweza kuletea saa, akupatie saa na kufunge.
Hata nguo.
Hata nguo, akupatie nguo na kufunge.
Achukue your destiny.
Sasa vipawa hutumika sana. Na vitu vingine ambazo zinatumika ni vyakula.
Okay.
Unaweza kapatiwa chakula ambacho kiko dedicated to demons. Ukakula na maisha yako yakapagawa. Kuna mama mmoja ambaye pale Machakos alikuwa amerogwa. Na katika hali ya kurogwa alikuwa amedhoofika joints zake za mwili, alikuwa anakaa kwa kitanda muda mrefu.
Yes.
So inafika wakati anatolewa kwa kitanda, analetwa aote jua, anatolewa kwa jua, anarudishwa kwa kitanda.
Yes.
Na ikawa ndio maisha yake. Sasa siku moja yule mama akaambiwa habari zangu kwamba nikimwombea atapata msaada. Kitu kilichotendeka, alinitumana. Na mimi wakati aliponitumana nikachukua baadhi ya watu tunaombaga na wao. Nikamwambia tuende kwa yule mama. Tukaenda. Tulipofika katika ile boma nikapata mama bado ako kwa kitanda. Nikaambia mama waingie wamtoe sitting room ili kwamba tuombe. Alipoletwa sitting room, sijui ni kitu gani ninasemanga labda ni Mungu aliniongoza hivyo. Maana nyumba yake ilikuwa na carpet. Sasa nikasema kwamba tupelekwe mahali ambapo hakuna carpet.
Yes.
So what I did, I meant a very simple prayer. Niliambia maid wake anichotee maji tu kwa kikombe. Akanichotea maji kwa kikombe and I made a prayer of faith. Na nikaambia yule mama, unajua hii maji hata kama ni ya kikombe na imechotwa kwa mtungi wako hauwezi ukaimaliza. Mama akaniambia siwezi nikamaliza aje? Nikamwambia shika. Alipokamata kile kikombe akikunywa maji kidogo, niliona mama amerusha kikombe juu na akapiga nduru. Mara alienda kuanguka, alianza kutapika nyama zikiwa nzima, hazijatafunwa. Nyama ya kwanza ikatoka, ya pili pu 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 pu, nyama zikitoka hazijatafunwa na hajakula.
Zikiwa mzima mzima.
Nilimuulizia hajakula nyama kwa siku kadhaa, zimetoka kwa tumbo zikiwa mzima mzima.
Ish.
Kumbe alienda kwa sherehe na akalishwa nyama ambazo zilikuwa dedicated to demons.
Ish.
Hivyo akapagawa na hali ya mwili wake kiafya akaanza kudhoofika. Alipotapika zile nyama alipona instantly. Aliinuka akaanza kudance. Tulidance katika hiyo boma, ilikuwa ni kama fujo.
Hey.
So pia ni vizuri watu waelewe ya kwamba sio kila sherehe ambayo ni sherehe. Kuna sherehe zingine ambazo huwa zinawinda watu fulani. Kuna sherehe zingine ambazo huwa zinawinda kutega nyota, kutega destiny za watu. Kuna mzee mmoja pale Machakos, kule kwetu, ambaye alikuwa anaweka sherehe moja kubwa kila mwaka.
Yes.
Akimaliza mwaka lazima aweke sherehe, anaua ng'ombe.
Yes. Yes.
Sasa anapoua ile ng'ombe, wakati ambao mnakula nyama, si wale mifupa unarusha.
Yeah.
Sasa wafanyikazi wake wanazunguka wakiokota ile mifupa, wakiweka kwa basania.
Yeah.
Wewe unafikiria inapelekewa umbwa?
Ama zitupwe.
Kumbe hii mifupa, kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ilikuwa ya kwamba akitaka kuua mtu katika kijiji, anachukua mfupa mmoja na anauongelesha. Mfupa ni point of contact. Anauongelesha yule aliyekuwa na huu mfupa, aliyekula nyama kwa huu mfupa, tunamuhitaji. Ghafla accident imetokea, watu napata habari fulani ameenda.
Eish. Yes.
Kwa hivyo hii sherehe alikuwa naweka kila mwaka ukiisha, ilikuwa ni ya kuwinda nyota za watu, ni ya kuwinda watu fulani katika mji wake, ili aendelee na kudominate katika ile miji.
Okay. So anatumia nyota yako.
Anatumia nyota yako kujifanikisha, anatumia nyota yako kufanya biashara.
Oh, so a person can use your star or your destiny to prosper.
Yes, hiyo inatendekana. For example, nikwambie hivi KG, ya kwamba
Leo hatuna mbio, tuko na wakati.
nikwambie hivi, ukikufa prematurely, na hii ni vizuri watu waishike vizuri, ukikufa prematurely, wachawi wana uwezo wa kuja kaburini na waite nafsi yako itoke.
Yes.
Na ikitoka wanaitake hostage, wanaikamata mateka, wanaifanyisha kazi. Na wanaweza fanya nao kazi kama umekufa ukiwa na miaka 20. Maanake si mapenzi ya Mungu ya kwamba hufe mapema, si mapenzi ya Mungu kufe prematurely.
Yes. Yes.
Sasa kama miaka ya Mungu ilikuwa ni 70 na umekufa ukiwa na miaka 21, ina maana kwamba ile miaka ilikuwa imebakia ndio fikisha 50, watakutumikisha. Utafanya kazi kwa njia tofauti tofauti. Utafanya kazi katika biashara zao, utafanya kazi katika mashamba yao, watatumikisha roho yako.
Yes.
Na pia wanaweza wakatumia hiyo nafsi yako kusumbua watu katika familia yenu, kufanya ku revenge, wa revenge katika ndio maana unapata kwamba mtu anakufa na unajua amekufa, alikufa, lakini anaanza kukutokea katika ndoto. Si ni vizuri uelewe kwamba, maana maandiko yanasema kwamba hakuna uhusiano baina waliokufa na walio hai.
Yes. Yeah, hi, yes.
So utakapoona unaanza kuota na watu waliokufa sana, ujue ya kwamba kuna kitu unataka kupokonywa. Na hapo ndipo watu hutegwa na kufa mapema kabla wakati wao.
Wow.
Unaanza maana si kuna mambo mengi yanayotokea. So hawa watu wana uwezo wa kuamsha mtu ambaye amekufa, amezikwa kaburini. Ndio unaona kuna kabila fulani hapa kwetu Kenya ambao mtu akifa wanalinda kaburi siku kadhaa.
Si ndio?
Wanaogopa mchawi.
Wanasema tutakaa hapa.
Wanaogopa mchawi. Ama wakingojea kuzika, unapata kwamba wazee wanawakishiwa moto hapo karibu na kaburi, na taa inawekwa hapo karibu na kaburi, walinde mchawi.
Wanatulia.
Na ni vizuri uelewe kwamba mchawi hahitaji taa ili asikuje. Mchawi anatumia uwezo wa kiroho. Anaweza kuja mkiota moto hapo na msijue, na afanye vitu zake na aende.
Naende. Yes.
Sasa ndio maana mtu akifa wanampatia between the first and the third day. Na niweke hii ili mtu aelewe.
Yes.
Kwa nini Yesu anakufa? Anasema kwamba nitakufa after the third day nitafufuka.
Yes.
Kwa nini Lazaro akufe na after the third day ndio Yesu anatokea? Because kuna theology ya kichawi ambayo inasema kwamba mtu akifa leo, as long as siku tatu hazijaisha, roho yake iko bado area, hajaenda mahali. So wana uwezo wa kukuamusha, wana uwezo wa kukuita as long as the third day is not over.
After amekuwa buried.
Yes, wana uwezo wa kukuita, maanake wanaamini kwamba spirit yako inalandalanda, iko area.
Iko area.
So siku ya kwanza wanaweza wakakuita, wanaweza kakachukua nafsi yako, I mean your spirit, waifanyishe kazi. Siku ya tatu wanaweza, ya pili na ya tatu.
Yes.
Ndio manake Yesu anasema kwamba after the third day I shall resurrect. Manake hiyo itakuwa imepita uwezo wa wachawi, imepita uwezo wa watu wanaofanya kazi katika occultism.
Yeah.
So ndio nimesema hivi, si mapenzi ya Mungu ya kwamba mmezika baba, mmezika mama, na anaanza kutokea watoto katika familia. Sasa utakapoona umeanza kutokewa na watu waliokufa, uelewa kwamba nyota yako inawindwa.
Yeah.
Uelewe ya kwamba ndoto yako katika hatima yako iko katika hatari.
Yes.
Kuna vita za kupigana.
Yes.
So haya ni mambo ambayo yanatokea. Kwa hivyo kipawa kinaweza kikatumika kukutega, amekutega nyota yako, kutega ndoto yako.
Yeah.
Na vile vile vyakula vinaweza vikatumika kukuinitiate ili kwamba ndoto yako ikamatwe. Ndio maana unapata kwamba mara mingi wakati deliverance inafanyika, watu wanatapika. Ukiona mtu akitapika wakati wa deliverance, uelewa kwamba matatizo yake yametokana na chakula ambacho alilishwa kwa sherehe, kumbe kilikuwa dedicated to demons. These are things that happen.
Yes.
Yeah. Wewe unasikia, hebu nisitumie huo mfano, lakini kuna dini tofauti tofauti. Unajua Kenya tuko na dini nyingi sana.
Yeah.
Unapata for example kuna dini ambazo kuna sherehe fulani ambazo zinawekwa na kunapikwa vyakula fulani, unapata kwamba hiki chakula ni cha kidini kidini. Kuna vyakula vya kidini kidini. Sasa zile vyakula huwinda nyota za watu. Kwa hivyo sio kila chakula ambacho unakaribishwa kwenda kula ambacho unastahili kwenda kwa haraka na ukule.
Kula, lakini kuna tunataka hapo.
Kuna kitu na winda, hautakula bure.
Yes.
Unakuwa initiated. Ndio unasikia watu wengi ambao wamepagawa wanapokombolewa, mapepo yakiongea yanasema kwamba tulikula chakula baharini, tulikula mchele baharini, tulikula nyama mara fulani.
Yes.
Na niseme hivi, ni vizuri watu waelewe, hata kama leo hatujakuja kuzungumzia kuhusu ndoto. Utanipatia wakati wa mwingine tuje kuongea mambo ya ndoto.
Yes.
Maanake ndoto zimetumika kama milango ya kuwataka hatima za watu. Sasa niseme hivi, maanake matatizo ambayo watu wengi wanapitia kutokana na mlango uliofunguliwa katika ndoto. Uliota ndoto ikakuingiza katika mateso. Na hasa unapojipata katika ndoto unakula. Yaani ndoto zako ni za kukula.
Yes.
Sio kama ushaelewa ya kwamba kuna watu ambao wanaamukanga mama blanketi. Maana wana uzoefu wa kuota wakila.
Kukula, wakikula.
Na mara mingi ukiota ukila nyama, unapata juzi umeota ukila nyama, leo unaota ukila nyama. Ukiwa na ndoto nyingi za kukula nyama katika ndoto, uelewe kwamba there is an demonic initiation that is going on. Because those are not normal dreams. Eti ya kwamba ndoto zako mara mingi ni za kukula.
Tunakula tu machakula huko.
That is initiation. Initiation nyingi zinafanyika kupitia kulishwa vyakula katika ndoto.
Yes.
Msichana mmoja nimekutana naye pale Mukuyuni, Makueni. Wakati ninaomba naye katika ibada ya ukombozi, kitu kinatendeka na kilinishangaza hadi leo. Maana huyu msichana anasema kwamba, maana nimesema kwamba kuna milango ufunguka katika ndoto ikatega nyota za watu.
Yes.
Msichana ananiambia alitoka Makueni akaja Kitengela kutafuta kazi. Na alipofika Kitengela akitafuta kanisa kuabudu, mtu mmoja akamwelekeza katika kanisa fulani pale Kitengela. Alipoenda katika ile kanisa, wachungaji ni Wahindi wa hiyo kanisa. Sasa akaingia katika ibada akabatizwa. Maana ile kanisa lazima ubatizwe. Kila mtu ambaye anakuja kama mshirika lazima ubatizwe.
The same day.
Lazima ubatizwe the same day, iwe kama Henry ya that cult. Wacha niite cult. Sasa in the process ya miezi kama miwili, muhindi mmoja ambaye ni mchungaji pale akaanza kumuandama, anataka walale pamoja.
Yes.
Na hakufanikiwa physically. Alikataa, msichana alikataa kulala naye physically. Lakini siku moja katika ndoto akaona yule, sasa ananielezea wakati wa ukombozi. Akaona yule muhindi ametokelezea. Alipotokelezea akamseduce katika ndoto na hatimaye akalala naye, akafanikiwa kulala naye katika ndoto. Alipata mimba physically.
Eish.
Nitakuletea huyo msichana siku moja atoe ushuhuda hapa.
Akiniletee. Si umlete Saturday.
Nitamuleta huyo msichana, pasa wake nitampigia simu anipatie namba yake.
Ah, huyo tunamngoja sana.
Sasa yule msichana alibeba mimba physically. Alifanya mapenzi kwa ndoto na muhindi, lakini physically akapata mimba. Sasa baada ya miezi michache, manake mimba za kipepo either ni iwe miscarried mapema, iwe miscarried, iwe aborted, manake inakuanga ni sacrifice.
Au haitatimiza, hata kama itazaliwa haitatimiza ile miezi ya kawaida 9. Baada ya miezi chache amezaa. Lakini alipozaa alizaa mtoto ambaye baada ya siku 3 mtoto anaongea. Anakuuliza maswali. Anakuuliza ango, umeleta nini? Umeenda town, umeleta nini? Mtoto wa siku 3. Kabla mtoto hajamaliza wiki 2 alikuwa na meno. Na kitu ikaanza kuwastua katika ile familia, wakaanza kuwa uncomfortable. Maana hiki kitu hakijawahi tendeka.
Yes.
Sasa baada ya wiki 3 yule mtoto alikufa. Alipokufa huyu msichana aliniambia kwamba wamemzika. Baada ya kumzika, asubuhi akiamuka ili kwamba afagie pale nje, alikuwa anapata yule mtoto anacheza cheza hapo nje. Na walimzika juzi.
Hey, huyo lazima akuje.
Na mara mingi yule mtoto alitokea kunyonya. Yule msichana alikufa na wakamzika, lakini alikuwa anakuja kunyonya. Sasa wakati tunaongea huyu msichana manake hakuwa na aibu. Matiti yake ilikuwa kama socks. Ilikuwa kama socks kwa ajili ya kunyonywa na yule mtoto.
Mtumishi ametupromise atakuja, lazima tu akuje leo.
Huyo lazima nitamleta hapa.
Hey.
Lazima nitamleta hapa.
Yes, yes.
Sasa unasikia ilitendeka katika ndoto.
Yeah.
Alifanya mapenzi. Unajua wanaitanga kwa njia, wasomi wanaitanga wet dreams. Sayansi hiyo wanasema ni sayansi. Na ni njia tu ya kujirelief.
Yes.
Lakini nasema ya kwamba it is not just a wet dream.
Yes.
Kile ambacho huwa kinaandamwa, na nazungumza maana kuna watu ambao wana hiyo tatizo. Unapata kwamba katika ndoto unajipata kwamba msichana anatokea katika ndoto, mnafanya mapenzi katika ndoto. Unajua kwamba ni hatima yako inawindwa. Inawindwa kwa njia gani? Through a covenant. Kile ambacho kinatafutwa katika wet dream, ndio maana unapata kwamba imetendeka katika ndoto, lakini ukiamka unapata umejichafua.
Ni real.
Ni real. Kile ambacho kinaandamwa ni damu yako. Maana tunapozungumza kuhusu sperms, tunazungumza kuhusu damu.
Wow.
So ni contract fulani ambao inataka kusainiwa na your own blood.
Wow.
Na ndio maanake ni vizuri uelewe ya kwamba the greatest covenant in the world of occultism, katika ufalme wa giza, ni damu. Covenant inaitwa blood covenant.
Yeah.
So unapojipata kwamba una matatizo kama hayo ya kulala, na si wanaume peke yake, hata wanawake. Unapata kwamba mwanamke ako na a spiritual husband.
Hiyo tutakuja kuangalia siku nyingine.
Yes. So ndoto hutumika kama platform za kutega hatima, ndoto za watu wengi.
Okay. Yes.
Ni mambo yametendeka kwa watu wengi na ni mambo yanaendelea na kutendeka.
Yes.
Kwa hivyo nikasema hivi kwamba vile vile unapata kwamba kuna familia ambazo ziko na watu very creative,
Yes.
very ideological. Ukiketi na mtu aanze kuanalyze mambo ya siasa, utauliza ni kwa nini hajawahi fanyika chief.
Yes.
Maana anajua siasa. Akianza kuanalyze kile kinafanyanga kiongozi fulani aanguke katika kisiasa, unaona huyu mtu ana ufahamu mkubwa, anastahili kuwa mwanasiasa mkubwa, lakini yeye hawezi akafanyika chochote, hata kiongozi wa nyumba kumi.
Yes.
So ukikutana na mtu ambaye anaongea ana ideas kama hizo na hakuna kitu anafanyika, uelewa kwamba something is wrong.
Yeah.
Destiny yake ilikamatwa. Na niseme kwamba unapata kwamba kuna familia nyingi ambazo unapata kwamba msichana, familia ina wasichana warembo sana, inazaliwa wasichana warembo lakini hawana uwezo wa kuolewa.
Yes.
Na unajiuliza ni kwa nini? Maanake huyu msichana ni mrembo, lakini kila wakati anapojaribu kupata mchumba kitu kinatendeka.
Yes.
Uchumba unavunjikanga between the first month and the third month. Na anaanza kujifikiria nina makosa gani, nina kasoro gani, labda ni mimi ninachangia. Because unapoona reoccurrences za aina hiyo katika familia, uelewa kwamba there is a demonic embargo hanging upon that family ambayo inarobu nyota watu katika ile familia. Pata msichana ni huyu, ni mrembo, wasichana ni hawa, lakini wanazalia kwao.
Hata vijana
Unapata vijana ni hawa, ni mashupavu, ni wasomi, wamesoma, lakini hawana uwezo wa kutunza mahusiano yataka na hawana mabibi.
ama wana mabibi hata. Yes.
So hizi ni vitu ambazo ukianza kuziona katika familia, unaelewa ya kwamba hapa kuna nyota zimetegwa.
Yeah.
Kuna nyota zimetegwa.
Yes.
Na vile vile niseme hivi, Mwanaume mmoja pale Tanzania ametafuta kazi siku nyingi. Sio kama unaelewa kwamba kuna mtu ambaye atasoma, ataachiliwa asome vizuri, lakini hatawahi pata kazi.
Yes.
Maanake wanaotega nyota wanafanya kazi na angizo fulani ya kwamba hakikisheni huyu mtu hatawahi pata bwana, na akipata bwana hakikisheni kwamba hatawahi pata amani, na akipata bwana hakikisheni hatawahi pata mtoto.
Kwa nini? Yeah.
Sasa kuna maagizo kama hayo ya kwamba huyu asome lakini hatawahi pata kazi.
Yeah.
Sasa ndugu amesoma, babake ametumia pesa zake, ameuza shamba akamsomesha, amefanya digrii zake, amefaulu kimasomo, lakini hawezi akapata kazi.
Yes. Mm.
Siku moja kwa neema ya Mungu akapata kazi.
Yeah. Yeah.
Aliona kazi imeadvertisiwa katika gazeti na akaapply ile kazi, akaitwa katika interview.
Yes.
Akaenda kwa interview, akafanya interview na watu wengine, lakini akachaguliwa, amepita. Lakini jambo la ajabu lilitokea alipopatiwa kazi ile, maanake ilikuwa ni kampuni ambayo ilikuwa inatafuta mtu wa sales and marketing. Alipopata ile kazi akafurahi sana na akasema kwamba mshahara wa kwanza nitaenda nifanye shopping ya vitu ambazo sijawahi nijinunulia. Sasa amefanya kazi mwezi wa kwanza, siku alipopokea mshahara amefurahia, anaenda kwa supermarket ambayo hajawahi ingia ili kwamba akajinunulia bidhaa.
Yes. Yes.
Lakini maana hana uzoefu wa kuingia katika supermarket, wakati anasukuma amechukua kile kikapu cha kuweka bidhaa, anaona vitu pande hii ingine, kumbe kuna kioo ambacho kimetenganisha bidhaa za saidi hii na bidhaa za saidi hii.
Yeah.
Akienda kukaribia ajui kama ni kioo, akagonga na kichwa.
Yeah.
Aligonga kioo na kichwa ikapasuka.
Eh.
Kupasuka ni kumudunga katika uso wake, akachafuliwa uso. The next day ambao anaenda kazini baada ya kupona, anaenda anaambiwa kwamba in this your new condition you cannot represent us. Maanake sura yako haipendezi. Amefanya kazi mwezi mmoja, kazi imeisha kutokana na ajali kidogo imetokea katika supermarket, akagwarwa katika uso wake.
Yes. Yes.
Sasa ile nafasi akaipoteza. Sasa hizi ni vitu ambazo zinawatendekea watu ambao hatima zao ziko katika hatari au zimechukuliwa.
Unapata lakini utadumu pale.
Unapata kwamba unaweza kuwa unapata mshahara lakini haukusaidii. Ukipata mshahara kitu nakwambia enda wakunywe pombe.
Eh.
Ukipata mshahara kitu inakwambia ongezea mke.
Enda chapa sherehe.
Ili kusudi usiwahi chochote. Unapata kwamba huyu mtu saa zote akiwa soba akiwa soba ni wakati hana chochote. Lakini akipata kitu anakimbia kwa mbaa. Na niongezee kitu kingine niseme ya kwamba katika baadhi ya watu ambao wamekuwa katika hatari ya kupokonywa nyota na hatima zao ni watu wanaitwa firstborns.
Yes.
Firstborns nyota zao huanza kuwindwa wakiwa katika tumbo za mama zao. Ndio manake unapata kwamba almost 90% ya firstborns hawafanikiwangi kwa urahisi.
Eh.
Wanatumia nguvu nyingi na wanapata matokeo madogo. Unapata kwamba most of the firstborns wamepigwa na roho ya ulevi. Ili kusudi, unajua firstborn ndio anastahili kukusanya familia, ndio anastahili kuongea kwa niaba ya baba.
Yes.
Ili kusudi siku ile ambayo mmekusanyika katika familia, mnataka kujadiliana kitu ambacho kitafanikisha boma, firstborn anakuja akiwa mlevi.
Yes.
Na maana ni lazima aongee, anawatawanya. Atahakikisha mutasikizana kwa ule mkutano.
Yeah.
Mutatoka katika ule mkutano kama mjaamua chochote.
Ama hata kama atakuwa mlevi, maybe nyinyi wote mtaolewa, ya ataolewa.
Yes. Hivyo ndivyo hatima za firstborns ziko katika hatari. Unapata kwamba firstborn hata watoto wake wanasaidiwa na wazazi.
Eh.
Ni mwanaume na akili zake, mkiongea hana shida yote, lakini ana uwezo wa kujimudu kifedha na kimaisha.
Yeah.
Maana ndoto yake ishakamata. Unapata kwamba almost 80% of firstborns, na ilianza miaka nyingi hata kabla Yesu azaliwa. Sasa hivi ndivyo maisha watu wengi, nyota zao huwa zinakamatwa na zinatumikishwa kufanikisha watu wengine.
Yes. Ni lazima tu okay. Umesema mkunga.
Nani mwingine anaweza iba nyota? Umeongelea tu mkunga.
Nimeongelea kuhusu mkunga, nikazungumzia kuhusu interaction when you are growing.
Yes.
Maana kuna watoto ambao, for example, when you are in school, unapata kwamba watoto wakiwa shuleni wanaenda kukutana watoto wengine ambao wametoka katika boma zingine ambazo si nzuri.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Unapata mtoto amekuja shuleni, amekuja shuleni lakini amekuja kuwinda nyota za watoto. Sasa katika ile interaction unapata kwamba kuna kitu kimetendeka. Ndio unasikia ripoti nyingi za shule inachomwa, na unapata kwamba anayechoma shule, idea kuchoma shule si yake. Ni mtoto hapa ambaye ametumwa kutoka katika familia yake, a influence. Ili ya kwamba huyu mtoto ambaye hatima yake ni kubwa ahusike kuchoma shule ili kusudi afukuzwe shuleni.
Yes.
Maisha yake yaharibike, awe discouraged kimasomo. So wakati unapokuwa, unastahili kuwa mwangalifu watu walio karibu na wewe.
Yeah.
Maanake watu walio karibu na wewe wana uwezo wa kukutengeneza au kukuangamiza.
Yes.
Maana sio wote ambao ni marafiki. Kuna wengine ambao wako katika sako yako ambao they are on a mission kuwinda nyota.
Okay.
Kwa hivyo marafiki pia wanaweza wakateka nyota. Watu walio karibu nawe wanaweza wakateka nyota. So mkunga ana uwezo wa kuteka nyota, mwalimu ana uwezo wa kuteka nyota.
Yes.
Maanake sio walimu wote ambao ni wazuri. Kuna mwalimu ambaye atatazama watoto wakisoma aone huyu mtoto future yake ni bright.
Yeah. Yes.
Na maanake hule mwalimu anatumika katika ile pande nyingine, kwamba si walimu wote ambao ni wazuri.
Yes.
Kuna walimu hutega nyota za wanafunzi wakiwa shuleni.
Wakiwa shuleni pale. Hawa sasa ni mwalimu Moganga ama ni nani huyo?
Na kuwa ni mwalimu ambaye ametoka katika misingi ya kichawi.
Okay.
Anaweza kuwa ametoka katika familia ya kichawi.
Aha.
Unajua, si kama ushajua kwamba mtu anaweza kuwa mchawi na ajui.
Eh.
Ya, kuna wachawi ambao ni wachawi lakini hawajui. Maana umetoka katika familia ya kichawi, sasa ulimi wako umebeba nguvu za kichawi.
Okay.
Ya kwamba utaongea vitu zitaanza kuadhiri. Si kama ushasikia watu wanaongeanga story, unasikia mtu anaongea story anasema ya kwamba mimi naongopanga kuongea kitu, manake nikiongea kitu kinatendekanga.
Eh.
Wale wanafikiria ni Mungu. Saa zingine ni mtu ambaye ametoka katika historia, familia, genealogy ya kichawi. Kwa hivyo ulimi wake umebeba uwezo fulani. Akiongea kitu kinaweza kukuadhiri.
Yeah.
Akiongea kitu kinaweza kisirani, inaweza kukuandama. So unapata kwamba mwalimu anaweza akateka hata nyota ya mtoto.
Yeah.
Unapata kwamba hata daktari ana uwezo wa kuteka nyota ya mtoto.
Yeah.
Maanake wale madaktari unapata kuna madaktari ambao wako kwa hospitali si wafanye kazi.
Yes.
Iwe ni kama ile kazi, ile occupation, I mean ile career iwe ni platform za kukamata nyota za watu, ya kwamba watu wanaokuja katika ile njia anawakamata.
Yeah.
Mama mmoja alinielezea kisa cha kutisha. Alikuwa ni daktari. Alikuwa ni rafiki yangu ameokoka. Dada akaniambia hivi kwamba mchungaji, nikifanya kazi pale hospitali kuna wakati vifo viliripotiwa sana katika labor ward.
Yeah.
Na wakati ambao watoto wamekufa sana katika labor ward, nikaanza kujiuliza maswali. Na nikaanza kuuliza Mungu katika maombi maswali. Kwa nini kipindi hiki watoto wamekufa sana? Sasa yule mama aliniambia, akinielezea aliniambia kwamba alisikia sauti ambao haliamini ni ya Mungu ikimwambia utajua. Siku moja utajua.
Yes.
Sasa siku moja wakifanya reshuffle za madaktari pale kwa hospitali, unajua ile hali ya kuhamishwa, yule ambaye alikuwa ward 1 anapelekwa ward 3.
Yes.
Sasa yeye alijipata ameletwa katika labor ward katika hali ya hiyo reshuffles. Akiwa kwa labor ward alikuwa akumbuki ile sauti iliyomwambia utajua. So siku moja akiwa katika night shift, yule daktari aliniambia hivi, aliona mtu ametokea, mtu mrefu ametokea kama saa 7 za usiku, ametokea katika ward. Mtu mrefu na alikuwa amevaa ile Marvin ya watoto, zile ambayo inabakishanga tu watoto macho wakati wa baridi. Amevaa hiyo Marvin, mtu mrefu sana, na alikuwa amekamata choka kwa mkono. Anasema kwamba yule mtu alipoanza kuingia aliona amenyosha mkono mmoja huu ambao ukamata choka, ukakamata bulb ile globe nini ya light. Sasa kukawa dim. Na yule mtu akamuongelesha, akamwambia fulani, umekuja hapa kutuzuilia mahali tunakulanga. Akamwambia leo nitakuua.
Sasa yule mtu alikuwa aggressive, akafika mahali daktari yuko na akamkamata, akaanza kumnyonga. Wakati na mnyonga, mama alikumbuka damu ya Yesu ina uwezo wa kumwokoa, akaanza kuitana na ndani, Yesu, Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. In the process of time, ule mkono ukaachilia ile babu, na yule mtu akadisappear all of a sudden.
Yes.
Hapo ndio ile sauti ikamwambia, nilikwambia utajua. Sasa akaelewa kwamba kuna watu hapo ambao wametega mitego yao katika ile ward. So ndio nimesema kwamba sio kila daktari ambaye ni daktari, sio kila mwalimu ambaye ni mwalimu. Kuna watu ambao wanatumia their occupations ama their careers as a platform za kuteka nyota za watu. So kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, activities nyingi zinaendelea ambazo zimepokonya watu nyota zao kwa urahisi.
Yes. Yeah.
Niseme hivi ya kwamba unapata kwamba kuna watu wengine ambao unapata kwamba walienda shule na wakasoma na wakawa watu werefu, lakini baada ya kumaliza shule unapata kwamba mtu ana shahada, amepata shahada yake, lakini ile shahada haina uwezo wa kumpa kazi. Siku moja ninahubiri pale Machakos, kijana mmoja anatokea ananiambia, "Apostle, napenda kukuongelesha." Nikaenda kando tukaongea, akaniambia kwamba jana ulipomaliza kuhubiri usiku nikiwa nimelala ulinitokea kwa ndoto na ukaniambia kwamba matatizo yangu yameisha. Sasa nikamuuliza ni matatizo gani? Akaniambia niko na shahada mbili, nimesoma, nina shahada mbili, lakini imekuwa ikitendeka ya kwamba nikienda kutafuta kazi ninapita ile interview kulingana wanaonifanyisha interview. Sasa wananiambia kwamba tutakuita, sipatangi simu, na baada ya muda ninapiga simu mwenyewe ama ninajirudisha penye nilifanyia interview.
Yes.
Nauliza, mliniambia, anauliza kwamba mliniambia kwamba mtaniita, hamkuniita. Wanamwambia kwamba tulikupigia simu na ukapokea na ukatuambia kwamba hautaki hiyo kazi, tupatie mwingine. Sasa mapepo yalikuwa najibu simu zake za msaada.
So mapepo yanaweza jibu simu.
Mapepo yana uwezo mkubwa wa kujibu simu. Haikutosha hiyo, aliniambia kwamba mimi na mke wangu tumehangaika kwa nyumba sana. Akaniambia kwamba tukilala njaa na tuende tukaombe mtu msaada, akichukua simu yake kututumia pesa tukanunue chakula. Kwa simu napokea message ambayo inaandika confirmed ya kwamba umepokea 200 shillings kutoka kwa so and so. Na tukitoka hapo tuende kwa 100 wa M-Pesa tukatoe pesa, tunaambiwa kwamba ni zero account. Mapepo yamechukua pesa in the process. Hali ya vita za kiroho ni za kawaida.
Yes.
Sasa yule ndugu nikamwambia sasa basi, mahana uliniambia kwamba nilikutokea kwa ndoto nikakwambia kwamba matatizo yako yamekoma.
Yes.
Nikamwambia nataka tuamini Mungu ya kwamba itendeke physically. Tukaomba, tukashikana mikono naye. Aliitwa interview moja na hiyo interview ndio ilimpatia kazi. Saa hizi ni mwalimu mkubwa pale Makueni in a secondary school. Na akafanikiwa kwa wepesi, kwa haraka, lakini kipindi kirefu maisha yake yalikuwa ni ya kuhurumiwa na kuna shahada mbili. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaachiliwa wasome, lakini unapata kwamba wanaowinda nyota hawaongopi graduation yako.
Yes.
Hata kwa graduation watakuja, watajileta wenyewe, mutasherekea na wao na watakuvalisha maua siku ya graduation na wakwambie congratulations.
Yes. Yes.
Sio kila congratulation ambayo ni congratulation. Ingine ni kifungo, unawekwa kitu katika shingo kama maua, unafikiria mtu anakucelebrate, kumbe amefunga maisha yako, ameiba nyota yako. Unatoka pale ukifikiria kwamba unaenda kufanikiwa, unaanza kuhangaika, unatembea na makaratasi ambao hayawezi yakaleta chakula katika meza. Sasa nyota hutegwa kwa njia nyingi.
Yeah.
Nyota hutegwa kwa njia nyingi.
Yes.
So hivyo ndivyo wachawi wanavyofanya kazi katika hali ya kuwinda nyota za watu na hatima za watu.
Na mtu anaweza fanya aje ndio nyota irudi?
Ni vizuri tuelewe kitu hapa na kwamba kitu cha kwanza nimesema kwamba ili utambue, maanake kabla hujaanza kutafuta suluhisho ni lazima kitu cha kwanza ukubali Ya kwamba nyota yako imetegwa, nyota yako iliibiwa.
Yeah. Yeah.
Utajua kwa njia gani? Kupitia reoccurrences, vitu ambazo unapitia.
Yeah.
Maanake kuna matatizo ambayo ni ya kawaida na kuna matatizo ambayo si ya kawaida.
Mm-hmm.
Unapata kwamba siku ambao ulichukua license ya kuendesha gari ndio siku ambao kitu kilikutendekea.
Mm.
Unakuta watu, hata watu wengine siku ya graduation, akimaliza graduation mara moja anakuwa wazimu,
Mm. Yes. Mm.
akili inaharibika, kichwa inaharibika, na inakuwa yule mtoto hawezi kufanya chochote, hata kama wazazi wametumia pesa zote kumsomesha, lakini maana kuna mtu muovu aliyewinda nyota yake, maisha yake yanakuwa ni useless.
Yeah. Yes. Yeah. Useless. Wow.
Wengine wanaenda wazimu, wengine wanahusika katika maajali. Unapata kwamba wewe ni dereva, umepata license ili kwamba ufanye kazi ya dereva, lakini unafanya kiajali ambacho si cha kawaida.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Unaingia kwa shida tena mbaya kuliko ilivyokuwa mbeleni.
Mm. Yeah.
Umepata ngari leo, baada ya siku tatu umefanya ajali.
Mm-hmm.
Unaajiliwa waiter mahali kwa hoteli, maanake labda umesomea kazi ya hoteli, umeajiliwa waiter kwa hoteli fulani.
Yes. Yes.
Ukibeba chai, ukibeba chakula, masahani yanaanza kuponyoka kwa mikono yako, yanaanza kuvunjika.
Eh.
Unagombanishwa, unakosa amani, unafukuzwa kazini.
Mm.
Sasa hizi ni vitu ambazo unapoanza kuona reoccurrences, activities ambazo si za kawaida, unahitaji kuelewa kwamba something is haunting your destiny.
Yes. Eh. Mm.
There is an attack against your destiny.
Yeah.
So cha msingi ni kuanza sasa kutafuta njia ya kuokoka kutoka hali ama kuokoa nyota yako kutoka katika mikono ya watu waovu.
Mm. Yes. Mm.
Njia ya kukomboa nyota yako, njia ya kukomboa hatima yako kutoka katika mikono ya watu waovu.
Yes. Yes.
Na njia moja ni njia ya kutafuta, maanake ukipata ya kwamba kile kilichokupokonya hatima yako ni attack ya kiroho, unahitaji pia spiritual intervention ili ya kwamba upate kuokoa nyota yako, upate kuokoa ndoto yako, upate kuokoa hatima yako.
Yes. Mm. Yes. Mm-hmm. Yes.
Ninapozungumza kuhusu spiritual involvement towards redeeming your destiny, ni vizuri uelewe ya kwamba vita vya kiroho ni principled, ya kwamba kama ni kuna madhabahu ya mchawi na kupiga, unahitaji madhabahu ya Mungu ikukomboe.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Kama kuna madhabahu iliinuliwa ya kwamba usiwahi fanyika chochote.
Mm-hmm.
Na ndio maanake unapata ya kwamba watu wana nia nzuri, wana mipango mizuri.
Yes. Mm-hmm.
Unapata kwamba mtu anamwaga mawe ajenge nyumba ya kifahari ili at least aheshimishe mboma, lakini wakati amemwaga ile mawe, kitu kinatendeka, anarudi kazini, anapata amefutwa kazi.
Yes. Yes. Eh, imagine.
Unapata kwamba ile source yake, kama ni mwanabiashara, iko under attack, biashara yako inaanza kuteremka kutoka juu kwenda chini.
Mm. Yeah. Ama unajenga lakini huwezi pita mahali fulani.
Unajenga lakini nyumba inakatalia kwa dirisha.
Yeah.
Ndio unapata katika boma nyingi kuna mawe imemwagwa, lakini ile mawe unapata kwamba mwenye alimwaga alikuwa na nia ya kuanza kujenga mara moja, lakini ile mawe imekaa pale zaidi ya miaka 15.
Kabisa kabisa. Mpaka imechange rangi.
Imechange rangi, maanake kuna mtu muovu aliona mawe ikimwagwa na akaongea kitu.
Eh. Yes.
Siku moja anaendesha gari yangu kutoka Kajiado, nimenunua gari, niko na excitement, nataka kila mtu kijijini ajue nimepata gari.
Eh. Yes. Gari. Eh.
Naendesha gari, nafika kijijini, nasalimia kila mtu, nasikia vizuri, watu wananipatia congratulation, maana kwetu hakuna mtu aliyenunua baiskeli.
Mhm. Eh. Hey.
Niko mbele, niko mbele.
Eh. Wewe ndio wa kwanza
Ni kile ambacho baba yangu hakufanya nimefanya.
kabisa.
Sasa katika kile hali ya kusifiwa nimesikia vizuri.
Eh.
Wakati wa kurudi, na ni kipindi cha corona, wakati wa kurudi nikifika pale Makutano Junction, nilikuwa narudi Kajiado Town.
Eh. Eh. Yes.
Kitu kinaniambia usipite kwa lami, lakini kurudishe nyuma.
Eh.
Nikitoka kwa boma nimekutana na handi yangu ambaye amelewa na ango yangu.
Yes. Yes.
Akaniuliza tu swali.
Mm.
Na ni mtu ambaye tunajuanga si mzuri.
Mhm.
Unajua katika kijiji kuna watu ambao ni suspect.
Yes. Mm, mm.
Unajua huyu
Mm. Sio mzuri.
si mzuri, huyu ni mchawi.
Eh.
Sasa huyu mama tunamjua kijijini.
Yes.
Tumekutana naye ametoka kuchota maji na mimi ndio natoka kwa boma.
Yes.
Ananiuliza, fulani, umenunua gari?
Eh.
Nikamwambia eh. Na umesema ni yako? Nikamwambia eh. Unajua ukisikia vile maswali nafuatana, unaelewa haya si maswali.
Eh. Eh.
Lakini maana sielewi, ninamjibu tu.
Mm.
Aliponiuliza hao maswali yakaanza kunisumbua nikitoka nikiendesha gari. Kufika makutano kitu taniambia nipitie Konza, nipitie kwa kichaka, maanake nilikuwa ni wakati wa curfew.
Yes.
Curfew ni ya saa 1, kwa hivyo nahitaji kufika Kajiado mapema.
Mhm.
Nikatumia shortcut.
Yes.
Kufika pale Konza kwa vichaka, mvua ilitokea from nowhere.
Mhm.
Barabara zikakuwa mito.
Yes.
Nikajaribu kuendesha gari yangu inashikwa chini.
Yes.
Kufika Kajiado gari iliknock engine.
Eh.
Kuknock engine, nikachukua mechanic, tukaenda kununua engine Nairobi.
Yes.
Badala ya kununulia engine ya gari, ni mechanic ambao ana ujuzi wa kutengeneza magari, amenichukulia engine ya roli.
Eh.
Akakuja akailazimisha gari yangu, akachapa system ya gari.
Wa.
Gari ikakwama. Let me say this.
Eh.
Gari nyingi ambazo unaonanga zimewekelewa mawe pale pale kwenye garage.
Yes.
Mwenyewe hakuwa, si hiyo gari ndio ilijipeleka hapo.
Haikujipeleka.
Gari nyingi ndizo zinajipeleka garage.
Eh.
Unapata zimejaa pale kwa garage.
Eh. Eh.
Mwenye hiyo gari alikuwa anaenda nayo arudi nayo nyumbani. Lakini kufika pale kitu kinatendeka, kama vile nimesema kwamba engine inalazimishwa, gari yangu inachapa engine, inawekelewa mawe.
Yes.
Sasa gari zingine ambazo unaona zimejaa pale kwa garage ni mtu alikuwa anaenda nayo ili arudi nayo, but because there is a demonic embargo ambayo inamuandama, kuna kisirani inamuandama ili kwamba impokonye gari, kitu kinatendeka pale, ile gari inakaa pale miaka mingi sana.
Eh. Mm. Yes. Yes. Na nasahau.
Inakuwa ya kwamba pesa ambayo alikuwa anafikiria atapata haikupatikana, pesa ikaanza kupotea. Sasa anaanza kufikiria atakuuzia hiyo gari pale.
Wa. Wa.
Hizi ni vitu ambazo reoccurrences zinakuonyesha kwamba something is wrong.
Mm. So a person anaweza kaa tu pahali mwenye roho mbaya ama witch aseme na hii line hamtapita.
Yes. Yes. Yes.
Nyinyi wote kwa hii kijiji mtakuwa mnafika hapa.
Yes. Yes. Unajua mchawi akitaka kuvamia boma fulani, wako na njia za kupiga vita.
Eh.
Wengine wako na vioo, wako na demonic mirrors.
Eh.
Wanaita kila mtoto kwa jina katika ile familia.
Yes.
Vile mtoto anavyotokea kwa kioo, wanajua huyu ndiye.
Yes.
Huyu ndiye anatafuta kukomboa familia.
Oh, wanakuita kwa kioo.
Wanakuita kwa kioo. So design yenye unatokea kwa kioo ndio inawaonyesha kwamba huyu maisha yake ni tofauti. For example, wachawi, mchawi na mtu anayefuga majini walishikana mikono ili kwamba wanipige vita.
Eh. Yes.
So kile walichofanya kulingana na ushuhuda wao, maanake walikuja kukiri, walikuja kutubu.
Mm. Yes.
Sasa waliposhikana waliniita in a demonic mirror. Sasa waliponiita katika demonic mirror, kulingana na wao, nilitokea from my back. Nilikuja nikitembea na my back.
Yes.
So hawakuwa wananiona uso.
Mhm.
Because kulingana na wao, kama ningalitokea na uso, wangalisoma vitu vingi.
Mm.
Kisha wanikate kwa urahisi. Wakikukata kwa kioo, ajali na kutendekea. Wakikukata kwa kioo, kuna kitu kitatendeka. Mtoto wako katika maisha yako kuna utafutwa kazi.
Katika maisha yako.
Wakikukata kwa kioo, ndoa yako itavunjika.
So lazima wakuite kwa kioo ndio akufanyie kitu.
Kuna kitu wataongea. Wakikuita kwa kioo, kuna kitu watakuongelesha, ile ataka ambayo anataka kuachilia.
Yes. Okay.
Kama ni ndoa yako anataka kuangamiza, wanaongea, wanakuongelesha, maana wanakuona, wanakuambia fulani, ndoa yako imeisha, fulani, kazi yako imeisha, fulani, enda ukakosana na fulani, nawe fulani, enda ukakufe kwa ajali.
Yes. Hivi na hivi. Mm. Kazi imeisha. Enda ukakuwa wazimu.
Wanakuita kwa kioo, enda ukakuwe wazimu.
Mhm.
Sasa wakikuita, wakishamaliza wanakukata, meaning ya kwamba wamemalizana na wewe.
What?
Na kulingana na wachawi wengine, wanapokukata literally damu inatokea kwa kile screen.
What?
Sasa ikitokea, wanajua ghafla kuna kitu kimekutendekea, wanangojea ripoti. Inasemekana kwamba ulikuwa kwa kiti ya ofisi, ukaumwa na kichwa, ukaanguka na umeenda.
Mhm.
Ulikuwa unaendesha gari, kitu katendeka, ukaona mwanamke mzee amepitia mbele yako,
Yes. Mm.
ukarusha gari kwa kichaka, ukakufa kwa ajali. Sasa hizi ni vitu, this is activities that happen.
Yeah.
Sasa wana uwezo wa kukupokonya nyota katika hizo vioo.
Unapata ulikuwa tajiri ghafla bin vu.
Wanakuunganisha na ndeni fulani ambayo hiyo ndeni ni vingumu kuhifadhi.
Mm.
Kuna kitu sijasema. Baada ya kwamba nimeng'ang'ana na gari yangu siku nyingi, nikomboe kutoka katika mikono ya garage na mechanic.
Yes. Mhm. Mhm.
Maana ilinikula almost 3 times ya ile pesa ambao ningetoa kurudisha injini yangu.
Yeah.
Because injini nimenunua mpya, imerudi, imechapa system ya ngari, na ngari imekuwa restored kwa gharama kubwa, manake niliita watu wanaitwa diagnosis.
Yes. Mm.
Akakula pesa yake mingi.
Mm.
Nimeirudisha barabarani. Ghafla kitu nasikia kikiniambia kwa akili, si ngari uchukue loan nayo.
Mm. Eh.
Nikachukua loan ya shilingi 100.
Eh.
Na hakuna mahali ambapo nilikuwa nataka kupeleka ile pesa, because when there is an attack, kuna ideas unapatanga ambazo si za Mungu.
Eh. Mhm.
Influence ya my ideas, yani mtu ambaye anaandamwa kuangamizwa ana uwezo wa anakopa kila mtu, anakopa kila mtu kuzudi haishe.
Eh. Eh. Eh.
Kuna watu wanakopanga mpaka anakopa nyama kwa butchery.
Eh.
Unajua nyama si lazima ukule.
Eh.
Anaenda kwa butchery anakopa nyama ili kuzudi hawe na ndeni.
Nipe nyama 200. Hapo.
Hawe na ndeni. Anza kupitia njia mrefu. Sasa nikasikia kitu imeniambia kopa.
Eh.
Nikaenda nikakopa 100,000 na hakuna mahali ni siku anataka kusomesha, hata siku anataka kujenga, nikaanza kukula pesa.
Eh. Eh.
Na pesa ya kukopa ni tamu sana.
Yeah.
Ninakula vizuri, natembea vizuri.
Eh. Eh.
Ghafla nikaanza kuwa na uzito, pesa zimeisha na nikaanza kuwa na uzito wa kulipa ile ndeni.
Yeah.
Unajua ile ngari ambayo niuliza swali na andi yangu, umenunua ngari nani yako hii? Ile ngari ilikujiwa nikiwa kwa ofisi yangu na auctioneers.
Eh. Wa.
Ilikujiwa nikiwa kwa ofisi yangu na auctioneers. Ikapelekwa yard. Ili kwamba baada ya siku 14 ngari uzwe.
Mm.
Na ni kweli nilipoteza.
Iliuzwa?
Juzi mama mmoja ameniambia kwamba ngari yake alipoteza ngari yake kwa ajili ya only 50,000.
Nilienda hivyo.
Ngari yake ikauzwa. Because utaunganishwa na ndeni ambao hauna uwezo, kitu kitakuingia.
Yeah.
When your levels are under attack, when your destiny is under attack, utaanza kuattract ideas za misfortunes, ideas za bahati mbaya, ideas za kumaliza kwa wepesi.
Yeah. Mbaya mbaya. Mm. Yeah.
So these are things that happen as a result. Ukianza kuona these reoccurrences, elewa ya kwamba your destiny is under stake.
Yeah. Kuna mtu nisikia akisema alitoka vizuri tu Kenya akaenda Amerika.
Yes. Yes.
Kufika Amerika mambo iliharibika kabisa, mpaka leo hajai kuja. 15 years. Just imagine. Alitoka huku ameshangilia nini, lakini kupanda tu ndege, hiyo ndio ilikuwa mwisho wake.
Yes.
So nilikuwa nasikia tu story, anang'ang'ana hata akuje. Akianza kupanga kukuja, unasikia government sijui nasema sijui nini, anafutwa kazi, unasikia tena makao hana, anaomba tena makao hivyo. That person tunaweza msaidiaje?
Destiny yako ikuwa katika vita, Mungu asipokusaidia ni hivyo.
Ni hivyo.
Kuna kitu kitakuingia ukiwa Marekani, usikie idea imekuambia unakosana tu na mzungu hivi tu, mnafanya kazi, mnakosana na mzungu, unasikia kitu kinakwambia chapa yeye kofi, ili kusudi uwe deported, urudishwe nyumbani vile ulivyo, ukatesekee nyumbani.
Eh, pa. Mm.
Maana kuna kamama kazee kamekuita kwa kioo, kakasema kuja nyumbani uteseke, kuja uteseke na ndugu zako. Na ndio maana unapata kwamba kuna familia ambayo mtu hawezi akasaidia mwenzake.
Yeah.
Mumepigwa wote, akitafuta yule ambaye amebeba ndoto ya familia, akitafuta yule aliye na hatima ya familia, mnapigwa wote, inakuwa ya kwamba ndugu yako akikopesha shilingi 500, mnamalizia polisi.
Na hata labda hata mwezi kopeshana wenyewe kwa wenyewe.
Anataka kufunga na ni ndugu yako, hawezi akakusamea shilingi 200, afadhali mupigane.
Mm. Mm.
Sasa utakapoona vitu kama hizo katika familia, hakuna mtu anaweza kasaidia mwingine ukiwa na shida. Eti mama yako ama baba yako anaweza kamatwa na musako, na askari anahitaji 1000 na hakuna mtoto ambaye anaweza akamuokoa.
Mm. Eh. Eh.
That is a family under attack. Hiyo ni familia ambayo imefahamiwa. Eti baba anapelekwa mpaka anafikishwa kwa OB, anapigia watoto wake simu, hakuna mtoto anaweza akamuokoa.
Eh. Yeah. Mm.
Ama uko kwa shida na ndugu, uko na ndugu watano na dada watatu, unajaribu kutafuta shilingi 1000 kwa hao watu wote wakiwa 8, hakuna mmoja anaweza akatoa shilingi 1000.
Eh. Eh. Yes. Yes. Mm. Yeah.
Unatumia mtu please call me, Anakupigia na reverse call.
Mm.
Sasa familia inapokuwa katika ile hali, uelewe ya kwamba something is wrong. Ile familia inahitaji ukombozi wa haraka sana ili kwamba itimize ndoto yake.
Yeah. Kabisa.
Na ndio maana nikasema kwamba kama vita zako ni za kiroho, hauwezi ukaokolewa na makaratasi, hauwezi ukaokolewa na shahada ingine.
Yeah. Yes.
Unahitaji ukombozi wa kiroho. Manake the spiritual speaks to the spiritual. I mean, the spirit undresses the spirit. Kama ni madhabahu inakupiga vita, unahitaji madhabahu ya kukomboe.
Lakini kuna this person ambaye sio mshirikina, sio hayuko kwa nini, kwa mapepo ama nini hizo vitu zingine, but hajaokoka.
Yes. Yes. Aha.
Mtu kama huyu utamsaidiaje?
Yes. Mtu
Na hata hajui mlango wa church.
kama huyo ni vizuri niongee naye. Niseme hivi ya kwamba kabla hujaisha, usingojee uishe kabisa ndio utafute Mungu.
Yeah.
Maana kuna watu ambao wanaendeanga Mungu wakati wamefika
Kwa kona.
Unapata mzee anakuja kuokoka wakati meno yameisha kwa mdomo. Anaenda kusumbua watu kanisani, akitaka kuwekewa ile maharagwe ambayo pasta anapigiwa. Maanake meno imeisha kwa mdomo. Yaani unakuja kwa Mungu wakati wewe ni mtumba, umeisha.
Yeah.
Usingojee ufike mwisho utafute Mungu.
Yes.
Tafuta Mungu wakati huu ambao unajisikia at least uko na kanafasi, unaweza shukuru Mungu kwa njia ya kumtumikia.
Yes. Yes.
So niseme ya kwamba hakuna mtu ambaye hahitaji Mungu kuelekea tatizo lake.
Yeah. Yes.
Ukipata kwamba tatizo lako limepita uwezo wa kawaida, hiyo ina maana ya kwamba vita zako ni za kiroho.
Yes.
Na uangalie maisha yako jinsi yalivyo, unatumia nguvu nyingi.
Yes.
Maanake mtu aliyepokonywa nyota yake, mtu aliyepokonywa hatima yake, anabwekeangwa mpaka na mbwa yake.
Eish.
Mbwa yako ili inakubwekea.
Wewe mwenyewe.
Mtoto wa mtu ambaye amepokonywa nyota, mtoto wa mtu ambaye amepokonywa ndoto, akimaliza mkate mzima akiwa peke yake, anachapangwa makofi. Maana anamaliza mkate mzima akiwa peke yake, wale watoto wengine wakule nini?
Yes.
Anachapa makofi. Kinyume na mtu ambaye ndoto yake iko katika kazi, imefanya kazi. Maana mtu ambaye ndoto yake imefanikiwa, hatima yake inafanikiwa, mtoto wake akimaliza mkate mzima akiwa peke yake, anachapiwa mikono, makofi.
Yes.
Huyu anachapa makofi, huyu anachapiwa makofi. Sasa ninakuombea ya kwamba mtoto wako akimaliza mkate mzima akiwa peke yake, utamchapia makofi, maana amejaribu.
Amejaribu.
Si umchape makofi, maana amekulia watu wote.
Ametry.
Sasa haya ni mambo ambayo lazima tupige vita. So kila mtu ambaye anapitia katika masaibu ya aina ile na misfortunes here and there, miscarriage, unapata kwamba unapata mimba inatoka.
Yeah. Yes.
These attacks na kuonyesha kwamba something is wrong somewhere.
Yeah.
You need a spiritual intervention.
Yes.
Kwa hivyo Mungu, ni vizuri kutafuta Mungu wakati kama huo ili msaada wako upatikane na nyota yako ikombolewe.
Yes. Mtumishi, nashukuru sana kwa kuja kwako.
Yes.
Ninaamini mmejifunza mambo. Na kama unaona kuna kitu hatujaguzia ama hatujaongelea na wewe unaijua, unaweza comment pale.
Yes.
Maybe wakati mwingine akija anaweza guzia kabla anza hata topic nyingine. So kama wewe uko pale nje na una feel your destiny or hatima yako ama nyota yako mtu alitembea nayo, mtumishi, maybe mtu anasema angependa akupate, akufikie, at least ukaweze kumsaidia jambo moja na lingine, maana amezunguka, amepata anakoniwa, ananyang'anywa, anadanganywa, hajapata suluhisho.
Yes.
Nataka uongee jambo moja na upeane nambari ya simu.
Mtazamaji, mahala popote unapotutazama, ni kweli msaada wako unaweza patikana.
Yes.
Maanake Mungu amekuleta duniani si huje kuteseka.
Yes.
Ni ile ya kwamba ufanyike kitu, uokoe familia, uondoe aibu ya kwenu.
Yes.
Na niseme hivi kama mtumishi wa Mungu, ni wewe ambaye wazazi wako wanangojea ili uondoe aibu ya familia.
Yes.
Ni wewe ambaye baba yako anangojea ili kwamba umnunulie gari, ili kwamba umjengee kanyumba.
Yes. Yes.
Baba yako hata kufa na aibu. Mama yako hata kufa katika aibu. Maanake Mungu anakwenda kusaidia.
Yes.
Siku ya Thursday ndio siku ambayo nafanyanga ukombozi pale kanisani. Na kuanga ni siku ya deliverance.
Okay.
Kama una uwezo wa kufika pale Kajiado, napatikana Kajiado pale mjini.
Yes.
Nimesema huduma ni Great Commission, World Christian Ministries. Na namba yangu ya simu.
Kabla tuseme namba ya simu, mtu ako like Kajiado nitaenda aje?
Yes.
Nitapita aje? Unaweza mpea ka direction labda?
Kajiado ni ile wanaitanga Namanga Road, ambapo ukitoka kama uko Nairobi ama eneo zingine, ukifika Kitengela, maana Kitengela nimeshangaa Kitengela, nilikuwa Rwanda.
Yes.
Nikashangaa watu wa Rwanda wananituma salamu kwa watu ambao wako Kitengela. Rwanda na huko ndani, Kigali na huko ndani kabisa mahali kunaitwa Nyanza.
Yeah.
Sasa wananituma salamu Kitengela. Sasa Kitengela inajulikana.
Kuna Nyanza ingine kule?
Kuna Nyanza kubwa sana, I mean mji mkubwa sana unaitwa Nyanza kule Kigali. Hapo ndipo mfalme wa watu wa Rwanda alitokea.
Oh.
So nikiwa kule natuma Kitengela. So ukifika Kitengela, maana Kitengela inajulikana watu wengi.
Yes.
Ukitoka Kitengela, ukichukua ngari Kitengela kwenda Kajiado inakuleta direct mjini.
Okay.
Ukifika mjini, hata ukiuliza mtu yeyote wa bodaboda kwa Apostle Chule ni wapi, watu wa bodaboda wananijua, Kajiado najulikana.
So mtu hawezi pata gari ya direct.
Direct anaweza akapata kama uko Nairobi, pale kulikuwa na former Jack and Jill supermarket. Pale Nyamakima, wanaitanga Nyamakima. Formerly Jack and Jill. Kuna ngari za Namanga hapo na kuna ngari za Kajiado at the same place. Mara kuna petrol station ya Ola. Ukichukua ngari na sio pesa mingi, ni shilingi 300, umejipata Kajiado mjini. Ukifika Kajiado mjini nipigie simu au ukichukua mtu wa bodaboda umwambie unataka kwenda kwa Apostle Chule, atakuleta kwa kanisa.
Yes.
Siku ya Thursday ni siku ya ukombozi.
Yes.
Msaada wako utapatikana.
Yes.
Sini mpatie mtazamaji namba sasa.
Yeah, mpatie.
Namba yangu ni 0708 217 167.
Rudia.
Nitarudia tena.
Yes.
0708 217 167.
Yes.
Hiyo namba unaweza kaipiga wakati wowote.
Yes.
Mbola usinitumie please call me. Usitumie mchungaji please call me.
Please call me. Piga.
Piga simu, mchungaji atapokea.